Mimi niwaombe Watanzania wenzangu, mechi ni kesho na taifa hili lina Watanzania zaidi ya milioni 60. Kama Mtanzania, ina maana uwanja huu watu 41,000 itakuwa ni aibu kutokuujaza.
Sana, sana.
Lakini na nyinyi Watanzania ambao mtabaki majumbani na mikoani, tunajua namna ambavyo tunaziombea dua timu zetu hizi ambazo zinashindaga. Unaombea dua, yani unafanya kila unaloliweza ili tusilisahau. Yaani upo kijijini kwenu huko, fanya unachokiweza, chochote kile ambacho unaweza ukaomba ukafanya, Stars ikashinda. Kesho tushinde, kwa sababu hatuko vita na timu moja. Tunacheza na Morocco, lakini kuna machawa wa Morocco majirani tunawajua, yani hao ndo tukimaliza kushinda tunaruka na machawa wao. Kwa hiyo niwaombe Watanzania wenzangu, popote ulipo, fanya chochote unachokiweza, fanya dua yako. Ambao tuko karibu na Benjamin Mkapa, tusogee Benjamin Mkapa, tutaingia uwanjani sote kwa pamoja. Stars oye!
Nikiwa kama shabiki na Mtanzania mzalendo kwelikweli, nachowaambia Watanzania wenzangu, kesho tuna jambo letu, jambo muhimu sana, hasa mashabiki wenzangu wa Tanzania kwa ujumla, tujitahidi kwa kadiri na mali tuonekane kwa wingi, kwa sababu sisi mashabiki ndio wachezaji wa 12. Wao wachezaji kama wachezaji, wajibu wao na imani kabisa watautimiza, lakini inabidi na sisi tutimize wajibu wetu. Tukienda pale uwanjani sio tena kwenda kukaa. Na slogan ya nyimbo yetu tayari ishajulikana hii, na hapa ndio itakuwa nyimbo yetu. Aiza unarukaruka, aiza umesimama unapiga makofi, lakini hiyo ndio itakuwa slogan ya nyimbo yetu. Kwa hiyo nachoomba Watanzania wenzangu, tujitokeze kwa wingi, twende tukaisapoti Taifa Stars yetu. Na imani tutashinda. Technical bench liko vizuri, wachezaji wetu wako vizuri. Kwa hiyo na imani tutakwenda kupiga mipasi mingi mingi kama historia yangu mzee wa kupenda kupiga mipasi mingi. Kwa hiyo na Dar es Salaam. Kwa hiyo sina wasiwasi kabisa, tunakwenda kupiga pira sapeda, safisha, pendezesha Dar es Salaam.